Lasiboni wa Yanga, poleni sana kwa kukosa ngao ya jamii mwaka 2023.
Shukran sana, it's a football. Unaposhindwa kutumia chance zako, mwenzio akija akipata moja hata kama ni dakika ya 90 ataitumia. Tumeshindwa kutumia chance zetu tulizopata kuanzia dakika ya kwanza kiwanjani mpaka ya mwisho. Wenzetu wamekuja kunufaika na changamoto ya mikwaju ya penalty, wameshinda penalty 3-1, wamekuwa mabingwa wapya wa ngao ya jamii 2023 2024. Basi tu inatosha tu kusema hongera mtani, ameshinda, lakini tumeshinda mechi, lakini kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty ameshinda Simba.
Dakika 90 zilikuwa bora sana kwa upande wako, ulitawala dimba karibia dakika zote 90. Unadhani kitu gani kimeshindwa kimepelekea Yanga kukosa matokeo ndani ya dakika 90?
Ni kushindwa kuconvert half chance unazozipata ziwe full chance. Tumepata chance mara kibao katika siku ambao wameteseka walinzi wa Simba ni leo, kina Manula, eti kina Manula huyu. Yaani nishachanganyikiwa mpaka hapa sasa hivi. Kina Kapombe, kina Mohamed Hussein, kina Shamalon, the same kina Kennedy Juma, ni watu ambao wameteseka sana kiwanjani. Angalia yao walivyowasumbua. Despite ya matokeo, despite ya changamoto ya mikwaju ya penalty, tunaweza tukasema Ali Salum ni man of the match kwa sababu kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini kwenye mechi nzima ukianalyze lazima umpongeze bwana mdogo wa Yanga Afrika beki namba 2. Amewasumbua sana watu wa Simba. Alikuja Miquissone akasumbuka, kaja Onana akasumbuka, the same to Shabalala na Kapombe wamesumbuka. Kwa hiyo ni game ambayo Yanga Afrika tulishindwa kuweka umakini zaidi kwenye chances zetu kuanzia dakika ya kwanza kiwanjani mpaka ya mwisho. Wenzetu wamenufaika na changamoto ya mikwaju ya penalty, wamepata kipa ameweza kusave penalty 3, wameibuka mabingwa wa ngao ya jamii this season.
Unadhani ya kwamba pengo la Fiston Mayele sasa linaonekana?
Naweza nikasema yes, lakini nikasema no. Mara kibao tumekuwa tukicheza mechi na tunakosa matokeo na Mayele anakuwa anapata chance 5, amefunga moja, wenzetu wametufunga mawili kama ile mechi ya final. Kwa hiyo Mayele angeweza kuwepo, kama imeandikwa tu imeandikwa, unapoteza. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mungu kujiandaa na mashindano mengine. Mwisho wa safari moja inaanzisha safari nyingine. Kwa hiyo sisi kama Yanga Afrika focus yetu saizi ni kwenye ligi, kwenye FA na mashindano yale ya CAF Champions League kuanzia kwenye preliminary round.
Mikwaju wa penalty inaipa watani wako ushindi katika fainali hii ya ngao ya hisani. Unadhani Diarra Didier kitu gani kimemkwamisha? Lakini pia ukiangalia wachezaji wako akina Yao wale ambao walikosa penalti katika mchezo huu wa leo, tunakuambia kwamba Ali Salim kama amemzidi ujanja hivi Diarra.
Hapana, huwezi ukaongea kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty afu ukasema Diarra. Kwenye penalty 4 alizopigiwa amedaka penalty moja, nyingine imepaa. Haipai tu kwa sababu imepaa. Angeweza kukosekana pale langoni. We mwenyewe nikikupa penalty upige kama kipa hayupo, lazima utafunga. Kwa hiyo hata kama imepaa labda ni yeye kwenye kujiposition vizuri kwenye lango, mpigaji kaona kama lango ni kubwa akapaisha. Kwa hiyo kwenye 4 Diarra 2 hazikuingia langoni. Mimi naona leo tu base zaidi na wapigaji wa penalty wa Yanga kuliko kumuongelea Diarra. Alishafanya penalty ya kwanza kabisa ya mchezo ya kuwapa confidence wapiga penalty wengine wote wanaokuja na kumuogopesha kipa mpinzani. Alishafanya jukumu hilo. Kapiga penalty Mzamiru Yasini, sijui ni yule, sijui ni nani. Kaidaka penalty ya kwanza katika penalty 10 zinazopigwa kaanza kuidaka hiyo. Huwezi kumuongelea Diarra kwa kitu chochote kwenye mechi ya leo. Kama goalkeeper amefanya kila namna, alipiga pasi, amekuwa sweeper, amedaka, ametoa mchomo mmoja. Kuna mmoja alipiga sijui ni Clatous, sijui ni Beleke, aliitoa, ilikuwa ni dhahiri ni half chance kabisa kama sio full chance. Kwa hiyo Diarra leo mimi kwangu alikuwa sababu wenzie tu wamemwangusha wapiga penalty. Hivyo kama tunavyosema tu, kama imepangwa imepangwa tu, utafungwa. Tumeshindwa kutumia chance zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wenzetu kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty wamenufaika zaidi, na hii ni jinamizi tu laloendelea kuikumba Yanga Afrika. Last time tunapoteza dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii, alikosa mikwaju ya penalty, alikosa nakumbuka Kevin Yondani kama sikosei, alishinda Kamusoko sijui na nani, Kevin Yondani ya kwake akawa ameitoa nje. Kwa hiyo kwenye ngao ya jamii when it comes to penalty tunakuaga kidogo tuna historia mbaya. Ndio kilichotokea leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Tunaacha maisha mengine yaendelee, kuna makombe mengine, kuna NBC, kuna FA. Inshallah Mungu atajalia huko kwingine. Timu tunayo, umeona kuanzia dakika ya kwanza kina Zimbwe wanateseka mpaka mchezo unaisha. Watu wanaomba mechi ishe waende kwenye penalty. Na walikuwa wanajua labda ni wazuri kwenye penalty kama ilivyotokea. Wameenda kwenye penalty wameshinda, lakini kuanzia dakika ya kwanza wana Simba waliokuwa humo ndani, wachezaji wa Simba wanaoshangilia saizi ngao ya jamii, wote wanajua balaa la Yanga Afrika walilolifanya kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hamna mshabiki wa Yanga ambaye hajaridhika kwa soka lililochezwa na Yanga. Tumeshindwa tu kuconvert vile vinafasi vidogo vidogo ambavyo pia hata Mayele angekuwepo na isingetokea. Mara kibao tumefungwa na Simba, Mayele yupo. Mara kibao tumekosa matokeo na Mayele yupo. Kwa hiyo missing ya Mayele hainifanyi sasa nianze kuhuzunika kwa sababu Mayele hayupo takosa kila kitu.
Chance tunaziona, ni mambo tu ya click. Mtu kama Hafiz Konkoni ndio leo tumemwona kiwanjani. Mtu kama Zouzoua Pacome tumemwona kiwanjani leo. Kwa hiyo ni jambo tu la muda kwenye mechi mbili tatu tuone watafanya nini. Yeah.
Unaamini kabisa Yanga haina wapiga penalti?
No, ni moment tunatokea. Wangeweza kupiga na wakashinda mkawasifia, wametokea kipa tu amewalia timing nzuri, amezicheza penalti tatu. Uache kumpongeza Ali Salum kucheza penalti tatu za wachezaji wa kimataifa wa Yanga Afrika, jambo kubwa. Kwa hiyo tunampongeza pia.
Last born, tukumbuke kwa msimu wa 2021 2022 mliweza kutoa ngao ya hisani, lakini mkaenda kutoa ligi kuu. 22 23 mkatoa pia ngao ya hisani. Msimu huu mnakosa. Wanakuambia kwamba mwanzo mzuri unaonekana mapema. Hii ni dosari unaweza kuiona kwa Yanga katika msimu mpya unavyoelekea kwa kukosa ngao ya hisani.
Hizo ni assumption, achana nazo. Simba asha kutufunga kwenye ngao ya jamii hiyo, anaokosa mkwaju wa penalty Kevin Yondani, na tulienda kutetea ubingwa wetu kipindi kile wakina Kaseke, wakina Haji Mwinyi Gwali. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sidhani kama eti kwa sababu tulishazoea kushinda ngao ya jamii tunaenda kuchukua ubingwa. This time tumekosa tutakosa ubingwa? Hapana. Timu tunayo, kila kitu tunayo, kocha tunayo, substitutions zilizofanyika ulikuwa unaona. Ni basi tu kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty inafanya leo maswali yawe mengi, lakini Yanga ni bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Shukrani.
Shukrani sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Elias au 50.
Eh bana, poleni sana kwa matokeo.
Shukrani, ni mpira.
Eh bana, inakuwaje tunaona penati zote usajili mlofanya, hamjapata piga penati ama inakuwaje?
Na sio kwamba hatuna wapiga penati, lakini katika mashindano lazima mmoja wapo awe bingwa. Lazima mmoja wapo awe bingwa. Kwa hiyo kusema kwamba hatujasajili wapiga penati, hatujasajili kwa ajili sisi hatusajili wapiga penati. Tunasajili wachezaji wazuri watakaotupa matokeo mazuri. Imetokea leo tumekosa, basi ni mashindano
Kwa mwendo huu nadhani kimataifa itakuwaje ndugu yangu kwa staili hii?
ya kimataifa. Bado ndo ufunguzi wa ligi. Nadhani ligi itaanza na mwalimu akashaona labda sehemu ambazo labda amekosea, atafanya marekebisho, tutafanya vizuri.
Ali Salum goalkeeper ambaye ametoa penati zaidi ya mbili. Ona mzungumziaje kwa upande wako?
Ni golikipa mzuri. Golikipa mzuri, nadhani ametrainiwa vizuri na makocha wake jinsi ya kupangua penalty, basi na ndivyo ilivyotokea leo. Tunawapa hongera.
Pale mbele pengo la Fiston Mayele, mnadhani kwa mwendo huu mtafika kweli?
Ya, tutafika.
Na mmetolewa.
Tutafika kwa sababu bado kikosi ndo mechi unaweza kuzungumzia mechi ya tatu sasa. Huwezi ukazungumza kwa upana kwamba oh, hatutafika. Tutafika kwa sababu bado wachezaji ni wapya, wanahitaji muda, kocha apate muda kwa kutengeneza kikosi chake, then tutafanya vizuri kwa mashindano mengine.
Bana, pole sana. Bwana inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Anamzungumzaje Ali Salim kataka penalty ngapi za Yanga? Sika nani? Kishamzungumzia. Bwana bwana inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Pole bwana kwa matokeo.
Nashukuru Mungu.
Umenyong'onyea.
Kwa majina naitwa Tibu Musa. Natokea Mkinga huko.
Pole pole kwa matokeo.
Haina shida, ni mpira dakika 90. Kiukweli leo Simba tumewakamata, japokuwa bahati haikuwa yetu, wametufunga kwenye penalty.
Kwa mwendo huu coach Miguel Gamondi unadhani mwenendo wake utakuwaje ndani ya ligi?
Ni kocha mzuri kwa sababu muda mfupi aliotumia na timu tumeiona. Si umeona Simba amekwenda matuta na Singida Big Stars. Singida Big Stars kafungwa na Azam ndani ya dakika 90. Ina maana Singida Big Stars hana uwezo. Kama Simba anategemea kwamba ushindi wake ni wa matuta, kwenye ligi hakuna matuta. Kwenye ligi akidraw mechi 5 mimi tayari nishakuwa nimeshamwacha point 15, hawezi kunikuta.
Kimataifa kwa mwendo huu nadhani utaweza kukinzana na Al Ahly Pyramids huko?
Ya, hilo halina tatizo kwa sababu timu inahitaji tu muda mfupi wa maelewano. Si umeona leo striker mpya ameingia na uwezo ameonyesha. Isipokuwa tu kocha wetu alichelewa kufanya sababu ya Musonda na Mzize. Angewatoa mapema kwenye dakika 70 80. Simba alikuwa afiki matuta. Hana timu, yaani hana timu Simba. Si umeona pale nyuma ni uchochoro.
Kwa hiyo unasema hana timu wakati leo amekufunga.
Sawa, kunifunga ni sehemu ya mchezo, lakini umeona pale nyuma Kennedy yule nanino leo kuwepo pale nyuma ni uchochoro. Sema ndio hivyo timu yangu tu kutulia.
Timu yako mastrika yenu waovu, tunaweza tukasema hivyo, umeshindwa kupata matokeo.
Sio bovu, hata Simba mwenye masteka mazuri ya kunifunga ndani ya dakika 90 au kanifunga ndani ya dakika 90.
Nani?
Konkoni amekuja, wenzake tayari wameshaweka kambi, akaja mwishoni, kwa hiyo bado haja.
Kwa hiyo kwa zile dakika alizocheza Konkono nadhani kabisa anakuwa ni striker mzuri.
Yes, atakuwa striker mzuri zaidi. Tumpe muda. Niamini mimi ninachokuambia. Mpeni muda.
Musonda vipi?
Alafu mtaniambia.
Musonda.
Musonda, wewe unadhani umeona wanakamia, wamembana, walimbana sana.
Wanakamia nini? Wanabana nini?
Na wamembana na afu pia yenyewe tumetupia goli mbili.
Lakini maamuzi ya refa hatuyapingi.
Wapi goli mbili? Silikuwa offside lakini.
Hatuwezi kuyapinga, hatupingi.
Kwa amembana leo Musonda.
Ndio, wewe umeona mwenyewe. Wewe mwenyewe si umeona?
Afurukuti Musonda.
Si umeona? Ah, wewe si umeona? Au hujaona ndugu mwandishi, hujaona?
Nimeona nini? Mimi nimekuuliza wewe.
Basi. Tupeni muda alafu mtaona timu nzuri.
Mzize vipi kuhusiana na Clement Mzize?
Mzize mzuri. Ila ushauri wangu kidogo kwa makocha, kijana mzito.
Sasa matokeo ya leo yamekuumiza kiasi gani ukiwa ulikuja uwanjani?
Haya hajaniumiza kwa sababu mpira umeuona, umechezwa mpira mzuri sana. Yaani kwenye kufika kwenye matuta ni kitu kingine. Lakini mpira tumeuona, timu yetu ni nzuri. Haina kasoro.
Umetoka mkoani au hapa hapa?
Nimetoka mkoani. Kutokea Arusha.
Safari itakuwa nzito leo.
Haiwezi kuwa nzito. Yaani.